Bana, karibu sana na time hapa tuko na Jacqueline Wolper. Ni kitambo kidogo hatujaweza kushare naye mengi kwenye exclusive interview na AYO TV, lakini leo tumegumiana naye hapa kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba Boy. So tupige naye story tufahamu baadhi ya vitu. Wewe ni mmoja wa watu ambao umemtunza kwanza. Hongera kwa lile. Umemtunza zaidi ya dola 3,000. Ni hela nyingi kibongo bongo, si chini ya milioni 6. Kwa nini? Alafu pia ukamwahidi kumtengenezea album.
No, sijamwahidi.
Kumtengenezea video ya ngoma mpya.
Yeah, album ni kubwa.
Yeah, okay.
Mimi ni maskini, sijafikia kwenye album. Yeah, lakini naweza nikafanyia video moja.
Ambayo yenye gharama shilingi ngapi?
Inaweza comment ikaweza kagharamia hata labda milioni 10, 15. It's okay for me.
Okay.
Yeah, it's okay.
Na hiyo milioni 6, hiyo zaidi ya milioni 6 dola 3,000.
Sasa hiyo ndo ndogo zaidi kwa sababu mimi ndo maana sijataka hata kuitaja, kwa sababu nilitaka hata taja assistance wangu, lakini nimeitaja mimi kwa sababu najua uchumi wetu na vitu vinavyoendelea, so it's okay hicho nilichokitaja for nchi yetu, lakini pia sikutaka sana kutaja, ila yeye mwenyewe kafaidi vingi kuliko nilivyovitaja.
Okay.
Yeah, kwa hiyo
Kuna vingine umempa zaidi ya hivi.
vingi.
Eh?
Yeah, vingi sana.
Na kwa kauli yako hiyo wewe hujayumba, uko vizuri. Watu wanahisi labda WOLPER kapotea mtandaoni, enda kayumba. Kwa sababu kwa kitendo cha kumpa mtu kama hiyo
Mimi sijapotea mtandaoni. Sijapotea mtandaoni kwa sababu unajua wabongo wanaweza wakakupoteza sana. Kupoteza kivipi? Wakakupoteza kwamba like yani kwamba wanataka uonyeshe mapenzi, uonyeshe pesa, uonyeshe nini.
unapokula bata.
Hataki kuonyesha unavyokula bata, hata kuonyesha project, hata kuonyesha kwamba unafanya kitu gani, unajenga, unafanya nini. Hicho kitu my dear hawataki. Oh, unachokitaka ni drama. Leo una boyfriend mpya, una mtu ambaye ni boyfriend tu, ajui unavaa nini, unalipia nyumba yako shilingi ngapi, benki account yako inasomaje, you know? Hivyo vitu tushavipitia na tushasahau. Sasa hivi najua mister wangu per month ananiwekea shilingi ngapi? You understand?
Na ni mbongo huyo.
That's why mimi sijawahi kujiita boss lady. Lakini but now najiita boss lady. I'm a boss lady. As you can see, I'm a boss lady.
Yes. Kwa maana hiyo
Kuanzia juu mpaka chini.
kwa Uganda iko Zari na kwa Bongo uko wewe.
I don't know. Mimi siwezi kujilinganisha na mwanamke yoyote Afrika. Umeelewa? Siwezi kujilinganisha na mwanamke yoyote Afrika kwamba eti yeye ni boss lady kunipita. No. Kwa nilicho nacho sasa hivi na ninavyovifanya, siwezi kujilinganisha na mwanamke yoyote.
Okay. Kwa sababu ni huyo mtu anaye umesema unaweza kumwa
Yaani mimi siwezi kujilinganisha na mwanamke wa Kiafrika. Sio Tanzania. Tanzania ndo usiniweke. Utakuwa umenikosea.
kiuchumi au kila kitu.
Yaani kwa Tanzania ukiniweka kwamba eti unanifananisha na mwanamke wa Tanzania kwenye pesa, as in, ukiniweka kwenye kunitambulisha kwa mwanamke wa Kitanzania, yaani unanitambulisha kwa mwanamke wa Kitanzania kwamba eti unaniweka kwenye mwanamke wa Kitanzania kama star, kwa sababu unajua wanawake wengi wa Kitanzania wenye pesa huwaga hawaongei wala hawajionyeshi kwenye mitandao, lakini naongelea kwenye mitandao ya Kitanzania kwa mwanamke wa Kitanzania, mimi sijui utanifananisha na nani kwamba ana pesa zaidi yangu.
Still
No, huwezi kunifananisha na mwanamke.
nani kitanzania unamhisi anakukaribia?
Lakini pia huwezi kusema eti kwamba utasema mimi najua kwa sababu gani sijawahi kujiita boss lady, kwa sababu mwanzo sikuwahi kuwa boss lady, but now I'm a boss lady.
Yeah. Tonyo unao.
I'm a boss lady. Yeah, mimi ni boss lady. Lakini pia nafanya vitu vikubwa vya jamii, vya familia yangu, vya kwangu pia mimi kama mimi. Yeah.
Okay.
Na ndio maana mimi ni Mchaga, mimi sijui kufake.
Manga.
Ndio maana boss lady, boss lady na nyamaza, nakaa kimya. Lakini kwa kuwa sasa hivi naweza Kufanya vyovyote. Naweza nikajiita ame boss madame. Lady tunawachia watoto wadogo. Boss lady tunawachia watoto wadogo.
Okay,
Yeah, boss lady unawachia watoto wadogo. Lakini ama boss madame. Yaani mimi ni madam boss.
na nani anakukaribia sasa?
Sina. So kama ni madam boss.
Nani anakukaribia sasa ukiona? Maana kuna siku ulisha kumuita Koteni boss.
No, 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 no. No way. No way.
Na alafu
No, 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 listen. Usitaje watu wengine. Utakuwa unanigombanisha.
Okay.
Kama kuna mtu anajiita boss lady, whatever it is. Sawa.
Lakini wewe ulingani
Lakini mimi ni boss madame. Yaani kama mimi ni madam boss, kama kuna boss lady, unajua lady na madam, unajua maana ya madam na boss lady.
yes, I understand mama. Yes.
Sio, unanielewa?
Vizuri.
Yeah, so hivyo vitu vingine it's okay. Vinatokea, vinafanya nini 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 hivyo. Mimi kwa upande wangu sijawahi kujitutumua kwa sababu najua kabila yangu. Mimi sio Muhaya, mimi ni Mchaga. Mimi sijawahi kujitutumua. Mimi nafanya vitu real.
Yes.
I'm a real madam. Yeah, kama niko madam, nasema ni madam. Kama ni mfanyakazi, nasema mfanyakazi. Whatever it is, it's okay. Hivyo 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 hivyo. Lakini yeah. So kikubwa, ukiwa kama ni boss lady, boss madam, uwe na pesa yako. Sio boss lady, boss madam, unakuwa na nini wanaitwa hawa? Wanaitwaje? Madanga sponsor. Oh yeah. Danga sponsor. Huwezi kuwa na sponsor au madanga alafu eti unajiita boss madam au boss lady.
Wewe una sponsor.
You're not. Anyway, ni fake. Kwa hiyo mi sio fake and I love my life. Na pia napenda mashabiki zangu kwa sababu wao ndo wananipa chachu mimi ya kufika pale napotaka kufika.